Oh yes, kama unavyoelewa kwamba MATIYA TV ndio sehemu pekee yake ambapo nakuletea stori zote za entertainment ambazo zina loli duniani kote. Kutoka kodi ya 255 nazungumza sasa hivi na kurusha mbali mpaka kodi ya 425 nazungumzia pande za state. Mwanamuziki Justin Bieber baada ya kuoa jana ametokea katika red carpet, amemwambia vijana mwezi huu wa pili ni mwezi mahususi sana kuoa, na amesema kwamba kijana ambaye atakaoa mwezi huu hapa wa pili atakuwa amefanya uchaguzi sahihi sana, manake atakuwa hajakimbia majukumu bali amekubali majukumu.
You should listen to Idol.
It's the first K-pop song I've ever heard.
Is it unreleased? You should listen to it.
I haven't listened to, I want to listen to BTS, so I heard they're so tight.
Yeah, and Jungkook's the youngest one. He's like the biggest fan. He made a cover of like Nothing Like Us. It has like
Baada Justin Bieber kutoka katika swala aliyokuwa anahusishwa nalo la madawa ya kulevya, moja kwa moja ametimkia aingie kwenye ndoa kabisa. Baada ya kufanya vitu vyote akaona kwamba sio poa, sasa hivi ameamua adumbukie kwenye ulimwengu mzima wa ndoa, au sio? Hii hapa ni MATIYA TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Inakuwa fresh sana. Somebody call me THOBIAS, Mga Navigate Inc. Somebody wonder me and me I wonder myself. I don't have because I'm blessed. Tunasema everything's going viral and everything is on point. Chill up with us for more entertainment stories.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.